Leo ni ya dakika 3 tu za kueleza ni jinsi gani FL Studio inafanya kazi, hasa kama ndio mara ya kwanza unaifungua. Katika video hii tutaangalia ni vitu gani muhimu vya kuzingatia hasa pale unapoifungua kwa mara ya kwanza. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Ukifungua FL Studio kuna menu kuu tatu ambazo unatakiwa kuzielewa na jinsi zinavyotumika. Menu ya kwanza ni hii hapa juu, na menu ya pili ni hii hapa pembeni, na menu ya mwisho ni hii hapa katikati. Tukianza na menu ya katikati, hii ndiyo sehemu ambayo inatumika sana kupanga mpangilio wa biti. Hapa ndiyo sehemu ambayo unaweza ukaamua ni kitu gani kisikike kwenye chorus au ni kitu gani kisikike kwenye verse. Mara nyingi hapa panatumika kuziunganisha pattern mbalimbali za vinanda ili kuweza kuunda beat iliyokamilika. Tukija kwenye menu ya pembeni, hii ndiyo sehemu unayoweza kupata sample na vitu vingine mbalimbali ambavyo unaweza kuvitumia wakati wa kutengeneza beat. Vitu kama sample pack, plugins pamoja na preset utavipata sehemu hii. Kwa kifupi ni kwamba huwezi kutengeneza beat bila kuigusa hii sehemu. Na sehemu ya mwisho ni hii hapa juu. Hii ndiyo sehemu yenye vitu vingi zaidi katika FL Studio. Hapa ndipo sehemu unapoweza kuplay, ukarekodi na pia unaweza ukasave, lakini pia unaweza ukaexport beat kwa mfumo wowote ule unaotaka. Inaweza kuwa ni MP3, Wave au zip file. Lakini pia hapa ndipo inapatikana channel rack, sehemu ambayo unaitumia kutengeneza beat kwa kupanga au kwa kuchora kwa kutumia piano roll, ambayo pia inapatikana sehemu ya hapa juu. Kingine kinachopatikana hapa ni mixer, sehemu ambayo huwa inatumika kwa ajili ya kubalance instrument mbalimbali ambazo umezipiga. Lakini pia kwenye mixer unaweza ukapunguza sauti, ukafanya panning pamoja na kuweka effect mbalimbali kwenye audio husika ambayo unataka kuirekebisha. Basi hayo ndiyo mambo ambayo unaweza ukayazingatia pale unapokuwa umeifungua FL Studio kwa mara ya kwanza tu. Na leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa na swali lolote au utakuwa na maoni yoyote, acha kwenye comment hapo chini na sisi tutayapitia na kisha tutayafanyia kazi. Lakini pia nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Cha ziada ni kwamba tumekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.